Kwetu.
Nishajua kwangu sio kunde mmejiwekea, hamtaki yangu mafanikio, mko tayari
Kwetu.
Naitwa MC Keita. Kama mnavyoona leo ni siku azimu ambayo nimeiandaa mie kwa sababu ya mko wangu ule Malia ambayo unaitwa usiku wa supu. Kwa nini usiku wa supu? Yaani huu ni usiku ambao Mwenyezi Mungu amenijalia mtoto wa dada yangu amejifungua. Baada ya mtoto wa dada yangu kujifungua, nikasema siwezi kumpa chochote ambacho cha kumshika mtoto, kwa sababu nikampa pole na nikamwambia pole sana na nikamwambia leo naongera. Lakini ongera yake na pole yake ni ile ambayo nikasema lazima nimwandalie supu, sababu yeye mzazi ambaye lazima apate supu na maisha yaendelee. Ndio kama unavyoona hivyo umati mzima wamekuja kwa sababu ya kunifata na usiku wangu huu wa supu. Kwa hiyo hii ni shughuli ya usiku wa supu kwa sababu ya anko wangu. Kwa nini usiku wa supu? Huyu ni anko wangu amejifungua, Mwenyezi Mungu amemjalia, ndio maana nikaweka usiku wa supu. Kwa hiyo hapa hivi sasa watu wanaendelea kunywa supu kama unavyoona, na wengine wale pale wanaendelea kupata supu, wanaendelea kunywa kama unavyoona hivi. Umeona, wanaendelea kunywa supu. Lakini baada ya kunywa supu wa watu wote, kinachoendelea na yule pale ndo mwenye jambo lake leo, anaitwa mjomba wangu na mie, anaitwa Maria. Huyu ndo mjomba wangu mie ambaye amefanya leo tumekusanyika wote kwa sababu yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuweza kuandaa kitu kama hiki. Nikasema kwanza lazima nimwekee mtoto wa dada yangu ambaye leo ndo Mwenyezi Mungu kamjalia amejifungua. Kwa hiyo nikasema lazima mjomba kama mimi mjomba nimtafutie supu anywe ili maisha yaendelee. Kwa hiyo mpaka dakika hii kwamba hivi sasa tunakunywa supu, lakini laita ya supu pia kuna kitu ambacho nitampa. Kwa nini nampa? Tumekunywa supu, lakini kuna zawadi nimemwandalia yeye kama mzazi ambaye mama mwenye mtoto, yeye kama mzazi ambaye mama mwenye mtoto, kuna zawadi ambazo nitampatia, alafu maisha pia ataendelea. Nadhani yeye mwenyewe pia amefurahi leo, au unasemaje mjomba?
Nimefurahi kwa siku ya leo, namshukuru sana anko wangu kwa kila kitu alichotufanyia, tupo pamoja.
Mjomba wangu anasema anafurahi sana. Hapa tunakunywa supu, lakini bado sijatoa zawadi. Kwa hiyo na mengine pia anazidi kuendelea, na napenda sana wote mlio ni support. Yaani shughuli ni bado ndo kwanza inaanza. Mjomba una enjoy?
Na enjoy sana, nimefurahi.
Mjomba wangu anasema ana enjoy, anafurahi sana. Asante sana Wasafi TV, tupo live leo. Thank you.
Kwetu.
Tuko live leo usiku wa supu. Keita leo kaita wageni walikwa wote kama hapa mnavyoona, wageni walikwa mama, vijora vimekatika, wamama wamependeza. Usiku wa supu uko vizuri kabisa, ni watu wamekusanyika pande zote, wilaya tatu zote tuko hapa, tunafurahi pamoja, tunakunywa supu pamoja. Supu ya leo Keita katualika, tumealikika. Basi tuko live, tuko na Wasafi TV, tuna jambo letu leo na mambo bado yanaendelea mpaka sasa hivi tunakunywa supu, mambo mengine bado yanaendelea. Basi nasema wageni walikwa wote waliokuwepo hapo wamefurahi uwepo huu wa Keita katufanya tukusanyike hapa. Tumekunywa supu na supu mpaka sasa hivi inanyweka. Kwa hiyo nasema tumefurahi sana. Wasafi TV wako live, wanatupeperusha, mambo yamekuwa pambe, mambo ng'ari ng'ari. Asante.
Kwetu.
Baby, baby, apata bani. Siki. Siku moja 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 nikipata nafasi tukumbukane yeye. Hicho kitanipa bona bona chana na mwendo kasi usijibane ba tudote. Wewe binti maningo sijui wanisikia. Binti nako micheze bingo naweza kajishindia. Eti mwenzako bado uko single, pendo limenichochea. Usuko niwe jingo. Eti nafsi waeleleza na hisi na moyo shakunyo kwani.
Tanapa. Okay. Sikie. Sikie. Umo baba. Hey. Eti na uzima simu yako ukiwa na mimi. Nimeshakuwa mume wako, hasira za nini? Tena punguze vituko tukiwa chumbani. Eti mimi ndo kama baba yako ninakuweka ndani. Sikie. Wote mama kitu mimi naumia. Unanitukana ukilewaga, sina kitu na nini? Eti natamani vitu kumwaga, mama kitu mimi na punguza vituko basi we dada wote. Hey. Asa baby basi oh. Hey. Uache utoto basi oh. Sikia. Eti umeota mapendo ongezea mkia. Nokidebe na kupigia. Ole mbeki wale kumkia. We baba basi kikusikia. So simba so chui so mwamba. Kazi yangu inatosha kujigamba. Basi na maneno kwenye kamba, kazi ya kazi yani mama. Usije ukate zako za kisasa, rafiki wanachema ukacheme kibani. Ulale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho midarini. Kamkam, kaza na kam, ama uchane yani uchane msa. Pasua mwamba, pasua anga, tunasema metubua kama kama. Eti baby basi, uache utoto basi, siki. Mama no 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 no. Nimeozaga mama no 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 no. Sikia. Asa ilo usinitaje oh. Asa na muogopa Mungu tu. Asa yeye ndio muumbaji oh. Anafanyia kila kitu. Asa maji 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 maji. Sema sema sema. Wote wote sikia. Ukitaka uniweze fanya wazi watu, basi ni wanyamaze wasiseme wanong'one. Ukitaka uniweze fanya wazi watuone, basi ni wanyamaze wasiseme wanong'one. Sasa penye wengi nipulize baridi yako nione. Sasa penye wengi nipulize baridi yako.
Na sisi 2025 tunakula wanaokulana na sisi. Ukiona rafiki anakuchuna ninunulie chipsi, kanunulie biriani, achana naye mbwa huyo. Mwambie mbwa, achana na mimi. Ale chako ule chake. Kama anataka kula chako wewe, mwambie sina muda huo. 2025 wachawi hawafanyi kazi, mara rada zote zimevunjwa. Tutarogana hapa hapa alizini. Uongo uongo?
Kwetu.
Kwenye mashine DJ Ali Sedani.
Ali Sadaka ndugu wake MC Gibson Majeshi anajimwagia maji, ameweka wewe. Sikiliza maneno hayo. Kwenye gari kuna supu afu kuna hii supu ya kishua. Kuna supu. Wetu. Studio. Naona wenye Phoenix ndio mmeongoza kukaa mbele. Kaeni chini, watu wanataka kuona mambo. Kaeni chini, hatupigi nyimbo mpaka mwache hivyo visimu vyenu. Kaeni chini, watu wanataka kuona. Jamani, tuna kamera za Wasafi iko hapa. Kwa hiyo tukae chini, mambo ni mengi, muda muda. Walisema yawi mwisho wa siku. Tunawaambiaje vinyangunya? Kinyangunya usitake ya watu kinyangunya.
Vizuri wanadamu watu kufahamiana,
Anaitwa
wala halina talimu na kusaidiana.
amewachinja, amewaua, amewachinja.
Vizuri wanadamu watu kufahamiana,
Hii haijawahi kutokea.
wala halina talimu na kusaidiana.
Hii haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi.
Ni vyema kujikirimu, kosa kurekebishana.
Hii haijawahi kutokea.
Ni vyema kujikirimu, kosa kurekebishana.
Tuweni ndugu wa damu tuliokinaiana.
Tufahamu lipi tulivyoshibana. Sasa tufahamu lipi tulivyoshiba.
Hilo nalifahamu,
Hatujali wanadamu, tumeshashibana, hamwezi damu, tumeshashibana, hamwezi tudhulumu.
Usishindane na watoto wa kiume waliolelewa na wazazi wao, hawajaangukiwa na kitovu. Umeelewa eh? Wanaume ndio viongozi wetu, wataendelea kutuongoza. Kama unabisha we mjeuli, kama unabisha we andamana. Keita, chukua zako zote mwaka 2020 mpaka ile 25. Tunasemaje? Raha sio raha? Twende studio.
Atendele hatari
Nini sasa?
haituje ikasama ukijaomba heri, ukijaomba heri.
Hiyo ni supu sasa.
Sifania kukusema kuzomana si vizuri,
Hapo nchi jirani si ndo na wao walitangaza kupeleka supu. Hivi ile supu mliona mjaiona? Viazi vilikuwa sado moja, karoti za fungu za buku, mkungu wa ndizi ule ambao umepata vipele. Si unaelewa? Nataka niseme nchi jirani na wao si walisema wanapeleka supu, wakaalika watu na vijola wakanunua. Watu hawajai kufika 50, nawaambia sana waibia siri. Si unaelewa? Kuponza shoponza zamani siogopi dudu wala mende. Ule mkungu wa ndizi mliuona? Mkungu wa ndizi una vipele, una mapengo mapengo kama babu yangu alokufa miaka 20 iliyopita. Sijui unaniambia mimi sisemi. Na zile karoti zilikuwa karoti za buku Kaita, nadhani uliziona. Na vile viazi vilikuwa sado moja. Sado maji katoni yalikuwa 2. Hakuna pampers mama, hakuna kuku wa Kiswahili, hakuna hoho, hakuna kitunguu. Nasemaje? Kuku wa Kiswahili watano, sio broiler wala sio mayai. Ukitaka kufanya kitu kwanza jitathmini. Unafanya kwa kushindana, unafanya kwa kujisikia. Ukijiona unafanya kwa kushindana, basi mchezo huo huwezi. Twende studio.
Wa kumi ni wa kumi, kwa moja haongezeki. Wa kumi ni wa kumi, kwa moja haongezeki.
Wewe
Wa kumi ni wa kumi, kwa moja haongezeki. Wa kumi ni wa kumi, kwa moja haongezeki. Nguvu za manani haziwezekani. Nguvu za manani haziwezekani.
Bwana Skelakali anaenda kuibandika sasa Anaitwa Mama Imrani huyo, Mrs. Keita.
Kamwachia vishindo vya nini?
Otio jinani kabisa. Mkao, mkao, mkao.
Mimi nichapeana nitapeana mambo yangu mazuri yananyoka.
Wenye jambo nao mwezi wa 11. Niko medi medi babu. Studio, studio, studio. Mimi nilijua kuku tu, supu ya kuku. Sasa Keita, ya mambo uliotufanyia leo bwana. Mmependa mjapenda? Kama mmependa sasa tuende tukamtie Masinge studio, walete wote waliopenda. Walete wote. Studio. Jamani mimi sijatumwa wala sijaagizwa. Wawili? Eh? Aya Mama Imrani, sasa hivi zamu yako kutuambia kitu, maana Keita kashatukemea sana. Nyie unaambiwa ukitaka kufanya jambo tafakari kwanza. Tena ishi na watu vizuri ndio ujue kwamba wewe unapendwa. Keita unapendwa bwana. Ukiacha na Mama Imrani basi watu wote wakawe Mikocheni, Bunju, Kinondoni, Tegeta, Kinondoni wapi, Magomeni, Temeke wanakupenda. Jamani, mimi sisemi kingine studio.
Kwetu.
Anaitwa Dada Mila huyo. Anaitwa dadangu mimi. Anaitwa Kawe. Anaitwa Kawe. Anaitwa Kawe. Rais Kawe. Hajawahi kuniacha salama. Hajawahi kuniacha salama.
Wazazi sasa. Wazazi oye! Wewe.
Kwetu.
Tunamaliza sasa. Nyanyuka tubadilike. Nyanyuka tubadilike, nyanyuka tubadilike. Nyanyuka tubadilike. Anabadilika, anabadilika, Timu Masemela. Nasemaje? Ukiona shughuli yozi na mgomvi wako mudu, toka nje, chukua bodaboda, kimbia kama Tree. Hatutaki matatizo, hatutaki shughuli, hatutaki ngumi, kwa sababu zenyewe tushapigana sana, afu hakuna faida. Alafu kijumba nakusanya hela nyingi sana hapa, msimletee masiara. Subirini shughuli zenu tuje tutwangane jamani. Hatutaki kupigana. Ugomvi wa nini? Ugomvi wa nini? Mie sigombani shughulini, wenyewe wenyewe wamegalamia. Ukitaka tukishana uwanjani, lipi tafuta kiwanja nitalipia. Twende sasa.
Kwetu.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni? Unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer kupitia namba 0658996473.
Kwetu ni kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku.